Naam, mtazamaji wa Sambawi TV, ni matumaini kwamba mzima bukheri wa afya. Leo ni siku nyingine tena tumeweza kufika katika maeneo haya kwa ndugu yetu, shekhe wetu, ustadhi wetu, si mwingine namzungumzia Shekhe Sharifu Ngayonga. Ni moja kati ya watu maarufu ambao kwa sasa wakiwa wanaendelea kufanya shughuli hizi za kuwasaidia jamii kupitia mfumo huu wa tiba kwa njia ya dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutufundisha. Sasa sisi watu wa Sambawi tumekuwa mstari wa mbele kuweza kukuletea wewe haya mazuri kutokea huku Vikindu Kazole kwa Darwesh. Lakini pia tunakufahamisha tu kwamba kwa sasa amekuwa akifanya shughuli hizi rasmi. Kwa wewe ambaye ulikuwa ukisumbuliwa muda mrefu na shida mbalimbali, basi hii ni fursa kwako, na leo tumeamua kukuletea, ichangamkie mapema kabla haijaweza kukutoweka, maana kila jambo lina wakati wake. Ukichelewa yawezekana ukakuta mwana si wako. Kwa hiyo inshallah leo tuko katika hatua ya pili katika mwendelezo wa darasa zetu ambazo tunazipata hapa kutoka kwa Sheikh Sharifu Ngayonga. Tulizungumza mengi tukafafanua katika sehemu ya kwanza nini maana ya dua, nini anachotakiwa kukifanya mfanya dua na nani anayetakiwa kufanya hizo shughuli za dua, vigezo kwa mfanywaji na mfanyaji. Na tukazungumza pia kwa nini watu hawaponi maradhi yao, wanasumbuliwa muda mrefu, wameshatupa pesa nyingi hawaponi. Sasa leo tuko tena hapa kwa ajili ya kukuletea mengi zaidi kutokea hapa. Mimi ni nahodha wako, naitwa Mwana Haulia Makame, Sheha ndio la kwangu jina. Niko hapa tayari, tuko na Sheikh Sharifu Ngayonga kutokea ndani ya kituo cha Muzdalifa Dua Center. Lakini vile vile nachokwambia tu ni kwamba unaweza ukampata Sheikh Sharif kama utakuwa na changamoto yoyote ambayo unahitaji akusaidie. Nambari zake ni hizo ambazo zinapita hapo chini. Naam, Sheikh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ni siku nyingine tena leo alhamdulillah tumeweza kukutana.
Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na uzima.
Naam.
Tumekutana tena leo kwa ajili ya kutoa maelezo au kutoa sifa au kutoa yanayojiri katika masala haya mazima ya tiba na kuweza kuwasaidia watu.
Naam, leo Shekhe, ningependa sana tuzungumzie mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza kuzungumza kwa nini watu wamekuwa wakisumbuliwa sana na maradhi, hususan maradhi ambayo kwao yanakuwa ni sugu. Tunazungumzia uzazi, ukizungumza sasa hivi taifa hili utapata watu wengi sana, kwa maana tayari ni magonjwa sugu. Lakini pia unapozungumzia masuala ya watu kuyumba kiuchumi, wengi sana wamekuwa katika hali hizo. Nataka tuzungumzie hapa kwa nini watu wanakuwa katika hali hizi, yani haya maradhi, kwa nini miaka hii yanatusumbua sana, na kwa nini miaka hii tumekuwa tunasumbuliwa sana na shida hizi za masuala ya kipato. Maana mtu hata unapopata wakati mwingine huoni cha msingi unachokifanyia.
Viko vitu vingi sana vinavyosababisha tuumwe sana, nasababisha tuwe na matatizo, kusiwe na baraka na tunayoyapata. Lakini kikubwa tukirudi katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ila akhir al-aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake matukufu anatupa muongozo katika masala mazima ya kiimani, na ndiyo dira ya maisha ya mwanadamu, anatakiwa aishi katika dira hii. Allah anasema yoyote atakayedharau ujumbe wangu, atakayedharau Qur'ani yangu, atakayedharau mawaidha yangu, fa inna lahu maishatan dhanka, hakika yeye atakuwa na maisha ya shida. Watu wa lugha wamenileta neno dhanka kwa maana kuna vitu vinaitwa nakra na kuna kitu kinaitwa maarifa. Kitu kikuwa maarifa maana yake kinakuwa ni shida maalumu, kwa maana ni matatizo maalumu. Lakini Allah dhanka ameileka katika unakra kuonesha kwamba mtu anapokengeuka akatoka katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na shida, haijalishi shida ya aina gani, Allah atampa shida kwa mujibu wa uzito wa madhambi yake na kwa uzito wa kile alichokuwa akikifanya. Kwa hiyo Mungu anamlipa kwa sababu ya kile kilichotokea katika mikono yake na kilichotokea kupitia viungo vyake. Kwa hiyo hii ni katika moja ya sababu tukija katika upande wa kiimani. Tukija katika upande mwingine ni kutokana na mabadiliko makubwa katika upande wa afya, ima vyakula na kadhalika. Lakini pia tukirudi katika tabia ya kimaumbile, ni kwa sababu zama hizi sisi tumezibeba zile zama kama za Nabii Musa ambazo zilikuwa ni zama ambazo kwamba zina ushirikina mwingi sana, mambo ya kichawi. Kwa hiyo sasa hivi matatizo mengi tunayapata pia ni kwa sababu husda zimekuwa ni nyingi, uchawi umekuwa mwingi. Leo ukiwa una kitu unalogwa, ukiwa huna kitu unalogwa. Maana yake mtu si mali tu, kwa maana mimi kwamba ninalogwa kwa sababu ya mali. Wakati mwingine unaweza ukawa na mke mzuri ukalogwa, inawezekana ukiwa na mtoto mzuri analogwa, inawezekana mtoto wako anasoma shule alikuwa anaelewa, basi analogwa tu kutokana na. Kwa hiyo kilichojaa ukitoka katika masala ya kiimani pia ni kwa sababu ya husda, ambazo husda ni uchawi mkubwa kuliko uchawi ambao tunaofahamu, ambao ndio uliotapakaa katika jamii. Hizo ni miongoni mwa sababu ambazo kwamba watu wanapata sana shida katika ulimwengu katika nyakati hizi.
Naam, jambo la pili shekhe, baada ya hayo kutufahamisha, ningependa tufahamu kwamba jamii ya sasa watu wengi sana wamekuwa wakizunguka kutafuta uzima wa afya zao, na kwa bahati wanapokwenda wakienda kwenye vituo vya dua mara nyingi huambiwa wamerogwa, na kama walivyosema kwenye kipindi kilichopita kwamba wengi wanakwenda kwa matatizo tofauti, lakini mfumo wa kutibiwa ni mmoja, jambo ambalo wakati mwingine linasababisha wao wasiweze kupata suluhu ya kile ambacho kinachowasumbua. Sasa huyu mtu ambaye leo hii inawezekana akawa anaambiwa kwamba wewe umerogwa, labda anahisi mambo yake haendi vizuri, akaambiwa umerogwa, wewe labda huyu anahisi anaona hiki na kile, akaambiwa labda umerogwa, kichwa kimemuuma, umerogwa. Hebu tunataka leo angalau tufahamu mtu ambaye amerogwa, nini hasa ambacho kinaweza kikamsababisha kujua, dalili zake ni zipi? Tupate angalau kwa uchache, tukipata hata 10, 5 zozote zile kwa leo. Naamini muda tutaupata siku nyingine, tutazungumza kwa urefu zaidi.
Wallahi, swala la uchawi una dalili nyingi sana, nyingi sana, lakini leo tutataja dalili chache kama tano, Allah akituafikisha. Dalili ya kwanza, mtu ili ajijue kama amelogwa, kwanza yawezekana zitakuwa katika upande wa ndoto, au zinawezekana pia dalili hizo zikawa katika upande wa afya yake yeye kama yeye, yale yanayomtokea katika nyumba yake, katika matembezi yake na katika maisha yake kiujumla. Katika upande wa ndoto, mtu huyu akiwa anaota yuko shule anasoma, hali ya kuwa ameshamaliza masomo, lakini anajikuta kwamba yuko shuleni na wanafunzi wenzake anasoma, huyu ana dalili miongoni mwa zile dalili za kichawi. Na dalili nyingine ni kuota upo katika sherehe, labda wamekusanyika, haijalishi kama ni sherehe ya harusi, kama ni sherehe za mikutano mbalimbali na mfano wa hivyo. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu ni kuota ndoto mbaya, ikawa wewe unaota ndoto mbaya mbaya tu. Unawezekana mama yako kafa ukawa unaota mama yako, unawezekana ukawa unamuota baba yako ambaye ameshafariki, au unaota unaenda makaburini, unaota unapaa na mfano hiyo. Kwa hiyo kuota ndoto mbaya ni miongoni mwa dalili za kwamba mimi nimelogwa. Dalili ya tatu, kutoota. Yaani kuna mtu yeye haoti kabisa, analala kisha lala kisha akiamka yeye ni kwa ajili tu kwamba anaenda kujisaidia haja kubwa haja ndogo, akija pale ukimuuliza mimi sikumbuki chochote. Dalili nyingine ni katika hiyo hiyo ndoto, maana yake huyu mtu anaota usiku lakini akiamka asubuhi hana anacho, ameshasahau. Hii ni dalili miongoni mwa dalili za kuwa mtu amerogwa. Dalili nyingine ya tano, mtu anapolala katika nyumba ni kusikia makelele, kusikia vitu vinatembea ndani ya nyumba, au kusikia anaitwa, au mtu anasikia mlango anagongwa kabisa, unagongwa, anaitwa jina lake la utoto, sio mama fulani, jina lake la utoto. Na dalili nyingine Unawezekana ukawa umekaa ukawa unahisi kama kitu kinapita tu hivi tap, unaona kama mfano wa kivuli kinapita. Ni miongoni mwa dalili za kwamba huyu mtu amelogwa. Na pia katika dalili hizo mtu anatembea, katika kutembea kwake anahisi kama kuna kitu nyuma kinamfuata, yani anahisi kabisa kuna kitu kinamfuata, lakini akigeuka nyuma kile kitu hakioni. Kwa hiyo anapokwenda afu baadaye anahisi kama hii pia ni dalili miongoni mwa dalili za uchawi. Pia kupoteza kumbukumbu mara kwa mara. Inawezekana kitu umekiweka ndani lakini ukawa umesahau sehemu gani nimekiweka. Na dalili nyingine ni kuwa na mahusiano mabaya ya kindoa, na pia kuwa na mahusiano mabaya katika kazi, na pia kuwa na mahusiano mabaya na majirani zako. Na pia katika dalili kubwa ambayo inayowasumbua watu ni kule mtu kutuhumiwa kwamba yeye ni mchawi, hali ya kuwa yeye si mchawi. Kwa hiyo hapa sasa watu wanapokwenda kwa waganga wa kishirikina wanakuona kwamba wewe ni mchawi, nafikia hatua mtaani unatuhumiwa kwamba wewe ni mchawi, watoto wako wanakuchukia, watoto wako wanakutenga. Ndio maana unakuta leo wazee wengi wametelekezwa na watoto wao na ndugu zao na jamaa zao kwa sababu ya vitu kama hivi, masikini hali ya kuwa si wachawi. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa dalili kubwa katika zile miongoni mwa dalili za kuwa mtu amesibiwa na uchawi. Kwa hiyo hizi ni dalili chache ambazo tumezitaja. Inshallah Allah atakapotupa taufiki tutaandaa darasa zima kuhusiana na masala mazima haya ya uchawi.
Na mtazamaji wa Sambawi TV, huyo ni Sheikh Sharifu Ngayonga, ambapo leo ameweza kuzungumza miongoni mwa zile dalili ambazo zinaweza kukufanya wewe ufahamu kuwa hapa mimi tayari nimeshafikwa na haya mambo ya kisihiri, kwa maana nimesharogwa tayari. Sasa unaweza ukampata shekhe kupitia nambari zake ambazo zinapita hapo kama ambavyo tunakujuza, lakini vile vile unaweza ukaja moja kwa moja Vikindu huku kwa wale ambao wako ndani ya jiji la Dar es Salaam au wako nje ya jiji la Dar es Salaam, kwa maana mkoa huu wa Pwani, basi utakuja mpaka Vikindu mwisho. Ukifika pale kuna bajaji ambazo zinakuja huku kwa Darueshi. Bajaji pale zitakuwa, ukiuliza pale bajaji ambazo zinaelekea kwa Darueshi au Kazole, basi utapanda hizo, utashuka kituo kwa Darueshi. Ukishuka hapo utakuwa umeweza kufika kwa Sheikh Sharifu Ngayonga. Naam, Shekhe, tukamalize darasa letu leo baada ya kuzungumza mambo mengi sana hayo, na tumesikia na tumeshuhudia watu wengi wakisaidiwa kupitia kituo chako hiki cha Muzdalifa Dua Center. Na tumesikia pia mnafanya dua za moja moja kwa maana Jumapili, lakini pia dua ya pamoja kwa siku ya Jumapili, na halikadhalika pia dua za katikati ya wiki kwa maana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili yake. Huu utaratibu wake unakuwaje na vipi kunakuwa na kiwango chochote ambacho labda mtu aje na 10,000 kama tunavyosikia baadhi ya vituo vingine, ama inakuwaje kuwaje? Utaratibu ukoje na mfumo wenu wa dua hizi unakuwaje?
Utaratibu wetu wa dua, sisi dua tunafanya kila siku.
Naam.
Tunafanya dua, ila tumeichagua siku ya Jumapili kwa sababu watu wengi wapo majumbani kwa sababu wamepumzika kutokana na shughuli za wiki nzima kwa ajili ya kujenga taifa letu.
Naam.
Kwa hiyo mtu anapokosa kufanyiwa dua siku ya Jumapili, basi atawasiliana na shekhe siku ambayo yeye ana nafasi pia anasaidiwa na anafanyiwa dua. Sisi katika utaratibu wetu wa kuwasaidia watu, kwanza tunawapima bure matatizo yao, na pia kuniona mimi shekhe ni bure, hakuna gharama yoyote, isipokuwa mtu anapokuja kuna vitu viwili ambavyo anahitaji avifahamu, kwa sababu baada ya kufanyiwa uchunguzi baada ya kujulikana tatizo lako utaambiwa gharama za dawa zako. Kwa hiyo kuna mawili, yawezekana ukaandikiwa zile dawa ukaenda kutafuta ukazileta zikaandaliwa ukapewa ukaenda kutumia. Kama uwezo huo una, utaambiwa gharama ya zile dawa, utapewa dawa Na utaacha ile gharama utakayoambiwa. Na baada ya kufanyiwa yote hayo dua na masala mizima ya tiba, manake hapo wewe kama mwenye shida utatoa sadaka ambayo iko ndani ya uwezo wako kwa ajili ya kulitakasa lile jambo lako. Kwa nini tunakwambia utoe sadaka? Sadaka maana yake ni utakaso wa matatizo yako, na sadaka ile unapoitoa basi unamwambia Mwenyezi Mungu, mimi natoa sadaka hii, naomba unisafishe kutokana na hizi shida tulizokuwa nazo. Yule ambaye ana uwezo atatoa kwa mujibu wa uwezo wake, na yule ambaye hana uwezo atatoa kwa kadiri ya hali yake, na yule ambaye hana uwezo kabisa, sisi tutamjua kama huyu hana uwezo, basi atasaidiwa, atakuwa ameingia katika hiyo mifumo ya sadaka kwamba asaidiwe, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuongoza vizuri katika kutujalia kubuli katika hili jambo.
Naam, kwa yule ambaye anahitaji kufika hapa, maelezo namna gani anaweza kufika?
Atafika Vikindu. Kwa wale ambao wanatoka mkoa wa Dar es Salaam watapanda gari mpaka Vikindu, akishashuka wataulizia bajaji zinazokwenda Kazole. Akifika pale atapanda hiyo bajaji, atamwambia konda au dereva yule wa bajaji kwamba nishushe kituo kwa Daruweshi, ni kituo maarufu. Akishafika hapo manake amefika, atanipigia simu, nitatuma vijana au mimi mwenyewe nitamfuata na ataweza kufika kituoni kwetu inshallah.
Na mtazamaji, huyo ni Sheikh Sharifu Ngayonga ambaye leo tumepata wasaa mzuri sana, tumezungumza naye mambo mengi sana, na bila shaka unaendelea kunufaika na darasa hizi ambazo tumekuwa tukikuletea sisi ndugu zako wa Sambawi TV. Mimi ni kushukuru sana kwa kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanafuatilia darasa zetu, lakini vile vile ni kuombe tu washirikishe na wenzio ama na wengine katika kheri hii, kwa maana subscribe kwanza kama bado hujafanya hivyo, lakini pia share linki yetu ama share hivi ambavyo sisi tunakuwekea, bila kusahau vile vile kuweza kucomment kile ambacho unachoona kwako kipo unahitaji kukizungumza. Lakini pia ukiwa na swali lolote kuhusiana na Sheikh Sharif Ngayonga unaweza ukamtafuta kupitia nambari zake ambazo zinatembea hapo chini, au unaweza ukatuma hapo chini ujumbe wako kwenye comment, basi nasi tutaupata, tutaufikisha kwake bila shaka. Nikushukuru kwa kuwa nasi kwa siku nyingine tena. Leo hii tunakukaribisha baada ya safari hii ya leo. Safari ijayo tena tutakuwa huku ndani ya kituo hiki cha Muzdalifa Dua Center. Mimi ni ndugu yako ile ule presenter wako Sheha Hauli ya Makame, lakini pia nyuma ya kamera Omar Shehoza. Hatuna la ziada, tukutakie ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu mbalimbali. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasalam.